Kauli ya siku asubuhi ya leo, na inatokana na hadithi ambayo imeniuma roho sana hii wikendi, sana sana sana, na imeniacha na maswali mengi sana zaidi ya majibu. Lakini swali kuu ambalo najiuliza, tutafanya nini?
Issue ni gani Mwakideu wewe? Unaamkiaje Monday na mambo?
Naongelea tu ino issue ya watoto matineja kuharibika kupindukia. Okay? Manake kuharibika nako kuko, watoto lazima watakosea hapa na pale, lakini kuna kule kuharibika kupindukia. Manake zile video ambazo nimetumiwa Mwakideu mimi hii weekendi baada ya kile kisa cha Mountain View pale, watoto matineja between 11 years and 18 years, wa kike na wa kiume, wakiwa pale sherehe, wanavuta bangi na kunywa whisky na kufanya ngono, na polisi wakaingia wakapata condoms na bangi na whisky, na ni watoto chungu nzima, walikuwa wanaelekea kufika watoto 50. Na picha nilizoziona zilinivunja moyo wangu. Okay? Na ndo nikasema katika kauli ya siku lazima tuongee kuhusiana na haya. Maana kauli ya siku ni ya kujengana. Na hii inawaendea wazazi kabisa. Inasema trained up a child in the way he should go. Mfunze mwanao njia ya kuishi.
Okay.
But be sure you go the same way. Lakini hakikisha kwamba wewe mwenyewe pia unaishi jinsi unavyomfunza. Okay? Mfunze mwanao kuishi vyema, lakini hakikisha tu kwamba wewe nawe waishi hayo maisha mema. Hakuna funzo lengine bora zaidi kutoka kwa mzazi hadi kwa mwanake isipokuwa funzo la maisha. Nanielewa?
Nakupata vizuri sana Mwakideu.
Funzo la maisha ni gani? Funzo la maisha ni lile la kwamba mtu anakwambia mimi mwenyewe silewi, na unajua kwamba silewi kwa sababu ya 1 2 3 4 5. Unanielewa?
Okay.
Kwa hivyo mwanangu usilewe. Hilo ni funzo la maisha. Wamuona kweli mzazi wangu sijamuona akilewa, mzazi wangu sijamuona akivuta bangi, mzazi wangu sijamuona akivuta sigara, mzazi wangu sijamuona akitwak, mzazi wangu sijamuona akivaa minisketi, mzazi wangu sijamuona akifanya hivi.
Okay. Mbona akivuta bangi? Zangu sijamwona akitwak.
Kwa hivyo hata bila kumkanya mwanao, anakuwa tu yeye mwenyewe havai minisketi jamani. Yeye mwenyewe anakuwa tu halewi, manake hajaona nyumbani.
Anajionea.
Wale mashujaa wake ndo nyinyi wazazi. Maneno hayatoshi. Lazima mafunzo kutoka kwa mzazi hadi kwa mtoto wake yawe ni matendo. Matendo ni nambari 1. Maneno ni nambari 2 tu. Maneno wewe na mwalimu hamna tofauti. Wewe na daktari anayemwambia mtu kwamba usivute sigara ndo inayokusumbua koo, unashikwa na kifua kikuu, na daktari mwenyewe anavuta sigara anakuambia kidogo ngoja nitoke nje navuta. Hamna tofauti. Haina mambo mengi hii. Ndo kauli ya siku leo hii. Mfunze mwanao njia ya kuishi maisha mema, lakini hakikisha kwamba we mwenyewe pia unayaishi hayo maisha mema. Na ndo kauli ya siku asubuhi ya leo.
Kauli nzito sana Mwakideu. Singependa kuingilia sana lakini hadithi fupi sana Mwakideu ya mpishi mmoja ambaye alikuwa anapika kwa shule na kitchen ilikuwa mahali open na kando ya shule kulikuwa na nyani wengi sana.
Nipe.